Kama ilivyo kwa halmashauri nyingine hapa nchini, halmashauri ya wilaya ya Njombe imekwisha fanya maandalizi kwa ajili ya zoezi la uandikishaji wananchi kwenye daftari la mkazi, uandikishaji ambao unataraji kuanza hapo Oktoba 11 mpaka Oktoba 20 kwa lengo la kupata viongozi kwenye ngazi ya kitongoji, lakini vijiji pamoja na wajumbe wa halmashauri za vijiji. Sasa hapa katika ukumbi wa shule ya sekondari Mtwango wilaya ya Njombe, maafisa waandikishaji au waandikishaji wamekwisha kula kiapo tayari kwa kuwaandikisha wananchi mapema ifikapo hapo Oktoba 11 mwaka huu.
Kwa wadhifa wangu wa mwandikishaji wa wapiga kura kwa uaminifu, kwa uwezo na moyo wangu wote.
Muungano wa Tanzania, sheria za Tanzania na maadili ya viongozi wa umma kama yalivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ni matumaini yangu kwamba tutasikiliza maelekezo tutakayopewa ili twende tukawaandikishe kwa usahihi wale wapiga kura, ili wakati ukifika wa kupiga kura wakatimize azma yao na kuchagua viongozi ambao wanawakusudia kwa ajili ya kuwaletea maendeleo kwa miaka 5 ijayo. Watendaji wasimamizi ngazi ya kata na wasimamizi ngazi ya vijiji, wajibu wetu mkubwa ni kwenda kuhamasisha wananchi wajiandikishe, kwa sababu wasipojiandikisha hawatapata hiyo fursa ya kupiga kura. Wakikosa fursa ya kupiga kura, ni maana wamekosa fursa ya kuchagua viongozi waliokuwa wanatamani wawasaidie na wawe pamoja kwenye kusukuma gurudumu la taifa. Tumsaidie Mheshimiwa Rais kufikia malengo ambayo ameyakusudia kutuletea maendeleo. Kwa hiyo jukumu letu kubwa, wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata na vijiji, tukahamasishe. Tuna zile targeti zetu kwenye kata zetu na vijiji, si ndio? Kwamba ni wapiga kura wangapi tunategemea kuwaandikisha. Ni matumaini yangu tutaenda kuvuka hilo lengo. Tusimwache mtu bila kuandikishwa. Siku 10 kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 tunaenda kuwaandikisha wapiga kura. Vituo vinafunguliwa saa 2 asubuhi, vinafungwa saa 12 jioni. Na saa 12 jioni tukimaanisha kufunga ni kwamba wale walioko kwenye foleni wameisha. Haimaanishi kwamba inafika saa 12 alafu kuna watu wako kwenye foleni walishafika pale, tuwaambie muda wa kufunga kituo umeisha waondoke. Hapana. Tutaenda kuandikisha mpaka wamalizike ndio tunafunga kituo. Kwa hiyo ni matumaini yangu tutaenda kusikiliza mada itakayotolewa na msaidizi msimamizi hapa Advocate Makacha kwa umakini, na pale ambapo tutakuwa tuna hoja tuulize ili tuweze kuelewa, tukatimize ili jukumu letu kwa usahihi na kwa weledi. Halmashauri ya wilaya ya Njombe ina watumishi wasiopungua 1200, lakini sisi tukachaguliwa ni kwa sababu mkurugenzi ametuamini kwamba tunaweza kumsaidia. Ndio maana msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya wilaya ya Njombe ametuchagua sisi. Kwa leo hapa tuko kama 140 na kitu hivi. Sasa ukiangalia 1200, kwa nini wewe ulichaguliwa? Ni kwa sababu msimamizi aliamini unaweza kumsaidia jukumu alilopewa, kwa sababu asingeweza kufanya sehemu zote peke yake. Kwa hiyo ni matumaini yangu tutaenda kusikiliza mada vizuri kwa mwezeshaji wetu. Tutauliza pale ambapo tutakuwa tumeona kuna kitu tunataka ufafanuzi ili tuelewe, tukatimize wajukumu wetu kwa usahihi. Kwa kusema hapo niseme tumefungua kikao chetu, karibuni.
Kufanya uteuzi kwa watumishi wa umma ambao watafanya kazi ya kuandikisha na kuandaa orodha ya wapiga kura ambayo itatumika tarehe 27 mwezi Novemba 2020 kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi wa ngazi za mitaa. Kanuni hii inatuelekeza kwamba yeyote ambaye atafanya kazi hii atapaswa kula kiapo cha kutunza siri na uadilifu. Kwa maana hii, kwenye shughuli hii unaweza ukakutana kupata nafasi ya kujua mambo mbalimbali kutoka na kazi yako. Kanuni zinakutaka kwamba yale ambayo utayajua usiyatoe kwa mtu yeyote wala kumwambia bila ruksa. Unayojua leo utakayojua wakati unafanya kazi ya kuandikisha daftari, usimwambie hata mkeo wala mume wako wala yeyote yule, hata utakapostaafu kwa ngazi ya serikali, yale utakayojua upaswi kuambia mtu yeyote yule.
Tumezungumza na baadhi ya maafisa uchaguzi wasaidizi kuhusiana na uchaguzi huo, na huyu hapa CPA Asha Msangi ambaye anaeleza Utaratibu mzima wa uandikishaji na maandalizi yake yalipofikia.
Asante. Naitwa Spiasha Msangi, ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi serikali za mitaa halmashauri ya wilaya ya Njombe. Kwa niaba ya msimamizi wa uchaguzi wilaya ya Njombe ambaye ni Mr. Sanga, nipende kuwashukuru kwa kuwepo. Tunategemea kuandikisha wapiga kura wasiopungua 54,000 kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Njombe, ambapo tuna kata 6, tuna kata 12, vijiji 45 na vitongoji 227, ambapo vitongoji 227 ndio vinavyoenda kutumika kuandikisha hao wapiga kura. Zoezi letu la kuandikisha wapiga kura litaanza tarehe 11 Oktoba 2024 na litakamilika tarehe 20 Oktoba 2024. Vituo vya kuandikisha vitafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni kwa siku zote 10 ambazo zoezi hili la uandikishaji tunategemea lifanyike. Wananchi wanapoenda kujiandikisha pale, anapaswa kwenda tu akiwa na majina yake matatu. Mwandikishaji atamuuliza majina yake matatu, jinsia yake, umri wake na mwisho atatia saini kwenye ile daftari la uandikishaji. Ndio zoezi pekee ambacho kitu pekee anachopaswa. Na tunaandikisha kwenye maeneo ya vitongoji kwa sababu zoezi hili linataka liandikishe wakazi wa eneo husika. Ndio maana tunawaandikisha pale kwenye kitongoji tukitegemea wana kitongoji wanajuana kwamba huyu ni mkazi mwenzangu. Kwa hiyo watakapomaliza zoezi lile la kuandikisha, tutabandika yale majina walioandikishwa kwa ajili ya kuwapa wananchi uhuru wa kuona na kutambua kwamba walioandikishwa wote ni wakazi wa eneo letu, ili kama kuna mtu ameandikishwa kwa bahati mbaya sio mkazi wa pale, wananchi wanaruhusiwa kumwekea pingamizi, na taratibu hizo zote zipo, wanaweza kuweka pingamizi na kuweka apili ambazo zitawapa nafasi ya kuchunguzwa huyo ambaye amewekewa pingamizi, na ikionekana kweli sio mkazi wa eneo husika ataondolewa kwenye daftari. Wapiga kura watapiga kura kwenye vituo vyao vile vile walivyoandikishwa. Tarehe 27 Novemba 2024 wapiga kura wataenda kupiga kura kwenye vituo vyao ambavyo wameandikishwa, ambavyo ni hivi vituo 227 kwa halmashauri ya wilaya ya Njombe. Na pale kwenye vituo atakapofika atakuwa kuonyesha kitambulisho chochote ambacho kitaonyesha yale majina yake ambayo yaliandikishwa wakati anakuja kuandikishwa. Ndio vitu pekee ambavyo mwananchi atatakiwa kuwa nacho wakati wa kupiga kura. Umuhimu wa kiapo ni kwa ajili ya kutunza siri. Tunasema wanapoandikishwa kuna siri ambazo watazijua, ama kwenye wakati wake wa kuandikisha wale wapiga kura anapaswa kuzitunza kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyotaka. Atapaswa kuzitoa pale tu ambapo mamlaka zitamtaka afanye hivyo, ama kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpaka sasa maandalizi yamekamilika, vifaa vyote vya uandikishaji vimeshafika, na leo tutakamilisha zoezi letu la mafunzo kwa waandikishaji. Kwa hiyo wapo tayari tarehe 11 wote watakuwepo kwenye vituo vyao kuanzia saa 2 kamili asubuhi, na vifaa vyote vya uandikishaji viko tayari. Kwa hiyo wataanza zoezi hilo la uandikishaji tarehe 11 saa 2 asubuhi kwenye vituo 227. Asante.
Chilonwa. Kwa jina naitwa Wema Chilonwa, nimetokea kata ya Ikuna, kijiji cha Ikuna. Katika jambo la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ajili ya kuchagua viongozi wa vijiji na vitongoji, kwanza tumejiandaa vizuri kuhamasisha wananchi kwa ajili ya kujiandikisha katika daftari la kijiji kwa ajili ya kuchagua viongozi ambao watafanya kazi katika kipindi cha miaka 5 kwa ajili ya kuleta maendeleo katika vijiji na vitongoji kwa ujumla. Lakini pia sisi kama waandikishaji tumepokea maelekezo ya namna ya kuweza kuandikisha wakazi katika daftari la kijiji katika mitaa mbalimbali na vitongoji kwa ajili ya kushiriki katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Wananchi au wanakijiji au wanamtaa ambao watajiandikisha katika daftari, hao ndio watakao kuwa na fursa ya kuweza kuchagua viongozi ambao watafanya kazi ya kuwaongoza au ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuleta maendeleo katika vijiji kwa ujumla na katika vitongoji ambavyo wananchi hao wanatokea. Kwa hiyo sisi kama waandikishaji tumepokea maelekezo vizuri kabisa na tumejiandaa kikamilifu kabisa kwa ajili ya kutekeleza zoezi hili la kitaifa.
Wewe kwenye eneo lako unatarajia kuandikisha wangapi kwa mujibu wa makadirio, lakini unawaambia nini?
Kwa mujibu wa makadirio, mimi katika kitongoji au katika mtaa ambao nitapangiwa na kadiria kuandikisha wananchi zaidi ya 150.
Nini unawaambia?
Nawaambia kwamba waje wajiandikishe kwa wingi, na zoezi litakuwa tunafungua ofisi kuanzia saa 2 kamili asubuhi na tutafunga ofisi saa 12 kamili jioni. Na wananchi wote ambao watafika katika kituo cha kujiandikisha watapata fursa ya kuandikishwa.
Jina lako?
Jina langu naitwa Wema Aroni Chilonwa.
Shukrani.
Jina naitwa Andrea Jackson Mara, ni mkazi wa kata ya Kichiwa, kijiji cha Maduma. Baada ya kula kiapo cha zoezi la uandikishaji wa serikali za mitaa, nitaenda kwenye eneo langu la kazi, nitahamasisha wananchi waweze kujiandikisha kwa wingi ili kufanikisha zoezi la uletaji wa maendeleo katika kijiji changu na vile vile katika wilaya mpaka taifa. Kwa maana wakijiandikisha na kupiga kura watachagua viongozi ambao watakao wataka. Mwisho wa siku ndo hao watakao tusaidia katika kuleta maendeleo katika eneo husika na kuwakilisha nchi kwa ujumla.
Wewe eneo lako unatarajia kuandikisha wangapi?
Kwa idadi ambayo ipo katika eneo langu kijiji cha Maduma, nategemea tunaweza tukaandikisha kuanzia 500,000 au 600,000, itategemeana na wale ambao watakao jitokeza.
Tukushukuru sana.
Asante.